Failure. Yaani mapenzi. Mapenzi ya
Na hili tena. Sasa jamani, hili si nilikula nauli. Sasa nafelije na hili?
Alileta ufala nikamwacha. Na hii ya pili alikimbia mwenyewe.
Oe. Hizo nini?
Love past paper.
Past paper za mapenzi. Hizo tu.
Kija kija. Karibu tena.
Haina shida,
Ila sawa, usije mpaka unipigie simu.
haina shida. Sihofu kuhusu hilo. Mimi tena? Ah.
Bye bye.
Hmm?
Ila kija kija unakimbia wewe.
Ah, mambo ya feni hayo. Feni.
Hello baby. Hey jamani, nimekumisi. Yaani kuondoka jana tu mimi leo niko hovyo hovyo hapa.
Oh my God.
Utakuja leo? Ha jamani. Kwa nini? Ah, ila basi sio mbaya. Hata hivyo mimi mwenyewe leo niko na kazi kazi hapa kazini. Haya poa, nimekumisi sana bibi wangu. Haya, basi kupata nafasi kesho njoo.
Oh my God.
Sawa, bye.
Wanaume, leo nawapa mfumo wa mpira, sio ule mfumo unaozoea 2 2 4 4 4 2 2. Hapana, leo nawapa combination mpya 4 3 3 4. Nawapa maneno haya matatu kwa manne, naomba mnielewe. Mwanaume, msikilize mkeo. Mangapi hayo? Naendelea tena. Mwanaume, mwanamke akiamua kukuchezesha ume.
Mambo
Fresh vipi?
fresh. Yaani nimekupenda, nimekuelewa yani. Da! Unavutia.
Wow. Mwanaume upo straight sana. Umeenda mle mle, mle mle na ukupindisha. Wewe ni mwanaume wa shoka sana.
Yes.
Lakini
Oh my God! Wow!
mimi napenda zangu chapati.
Chapati?
Asante kwa kunipenda.
Hey.
Na nyie wa kaka mnaomfuata mtu kwa lengo la kumtongoza, alafu mnaanza kuzunguka huku huku, mwezi huo unakatika. Sasa sikia, ukitaka kumtongoza mtu mfate, mwambie ukweli, sio kuanza kupotezeana muda.
Wewe njoo hapa. Njoo hapa.
Sawa Winchan.
Sema dada.
Sema dada.
Ni kisu. Swala ni kwamba tupo uwanja wa haki sawa. Kwa hiyo wazee mama, inabidi tujue huu ubabe wa wazee baba huwa wanafaidika na nini?
Mimi ndo Kitwana. Naweka kidogo sana. Yeah.
Bwana dia, sio sikioni, weka mdomoni.
Nataka niweke mdomoni.
Ndio.
Sogeza, sogeza mdomo niweke vizuri.
Eka vizuri basi.
Tulia, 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 weka taratibu. Mdomoni.
Kwani lazima mfanyie hapa, si muende sehemu nyingine?
Jamani, unajua mimi naumwa, nataka niwekwe dawa, mbona mnanifanyia hivyo?
Unauma mruru na kwa dawa. Unauma mruru. Ah, njoo kwa dawa, njoo kwa dawa. Njoo kwa dawa.
Punguzeni kelele bwana.
Mruko. Kazi umbea tu. Yaani watu bwana. Yaani nyumba za kupanga watu wanafiki. Yaani jambo haliwezi kuwapita. Masikio hayo wanatega tu, wanatega. Tumejificha huko kwenye uchokonoro. Amekuja kutuchokonora sasa. Na ndio faida yako hiyo. Kwenda na umbea wako.
Kitwana anatembea kwa madaha, amekula nyanya, amepaka vumbi, amepiga ali kasusu. Tanga Tanga kitu gani bwana?
Kitwana.
Aisha ni chokonoe.
Ndo mimi hapa.
My love. Yeah.
Chiweni. Yaani waja leo waondoka leo.
Jamani. Utamu. Kweli. Malizia.
Wewe vipi, mbona unanifatafata?
Hivi ni yeye kweli au?
Kwani vipi?
Nakuona kama mzimu vile.
Kwa nini?
Maana sikutegemea mpaka vile ungeishi.
Kisa?
Baada ya kunikataa mama, nilikuloga. Nilikufanya hivi mama.
Oh my God!
Ah. Mganga uliyeenda ni shangazi yangu.
Oh my God!
Tulirudisha. Kwani umekijaribisha?
Nilikuwa domo zege. Sijajaribisha. Jamani, sando lazima chakula kipige kelele huko. Bebe,
Abe,
umepika nini huko?
ugali na ng'ombe aliyekufa.
Kabichi?
Umefaulu.
Si udange.
Si uanze wewe.
Sharibu, sharibu. Sikusema hivyo. Elina, Elina mama. Umepata bahati mama. Hebu nisikilize basi. Umekaa kwenye moyo wangu. Umekaa kwenye moyo wangu na ndukumola kweli mama. Umepata bahati. Unaweza kuwa na utafuta upati.
Unani
Njoo basi mama kidogo mama, mtoto wa Kibena. Elina mama, umepata bahati kuwa na mimi mama. Wenzako wanatafuta bahati ya kuwa na mimi. Wewe umekuwa kipekee sana mama. Elina!
Niache!
Elina!
Niache!
Elina!
Niache!
Elina!
Niache!
Elina!
Niache!
Umedondosha tunguli lako Elina. Machoni kama watu, moyoni hawana kitu. Imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Hebu chukua dudu lako. Chukua dudu lako.
Asante.
Mimi na mkosi gani? Mtoto Manzese nilimkataa. Watandale nilimkataa. Wakimanzichana nilimkataa. Na huyu mtoto wa Kibena na nikajua kutoka kijijini nitafanikiwa naye, kumbe hamna kitu. Kazi kwa mitunguli tu. Hapa nitakuja kubeba mapopo bawa hapa.
We baby. Baby, mbona unisikilizi lakini?
Wewe nini? Nini?
Mbona upo romantic namna hiyo? Mimi nimekuuliza swali kati yangu mimi na Simba tukipata ajali eti unasema unamuokoa Simba, kweli unanipenda?
Jamani, si ni utani tu.
Utani gani unatumia utani yani kuniambia ukweli kama unipendi?
Wewe utaniwe?
Kama ndio hivyo baki na Simba wako, mimi naondoka.
Ha! Ni utani tu. Sasa hivi kosa langu liko wapi? Eh? Baby. Baby. Rudi bwana. Kweli mambo yanabadilika. Ngoja kwanza nikumbuke. Kwenye movie wanafanyaga hivi. Alafu piu.
Asante. Nakupenda sana mpenzi wangu. Mbona umebadilika hivi?
Mambo mengi yamenibadilisha ndio maana.
Mambo mengi kama yapi?
Wewe si uliniacha kisa sijaswaki?
Ndiyo, ndiyo. Haya maswala ni kama lami. Unamimina tu.
Kwa hiyo uliwezaje kuwa tajiri mkubwa hivi? Majumba makubwa, hoteli.
Ndiyo baba, tufundishe.
Na huwezi amini, huwezi amini. Nilianza na nyoya la kuku.
Unatupiga.
Na maana kuku wasio na manyoya mengi sana. Namaanisha hivi.
Piga wewe.
Ah, sio kweli, anatupiga huyu. Sio kweli.
Unatupiga wewe.
Jamani, kazi nyingine. Kwani kuwa tajiri lazima uwe inspiration speaker?
Karibu ndani nikupe mkono.
Wakitwana!
Naam, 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 naam.
Hivyo mwanaume ana akili kweli wewe? Eh? Sio niweke chini hivyo mwanaume ana akili kweli wewe? Usiku hufanyi kazi, asubuhi unataka kula. Hivyo mwanaume ana akili kweli wewe? Hivyo uko unakula chapati zote hizo, mimi nategemea kula nini asubuhi? Hivyo hufanyi kazi.
Unanipiga mkono mimi? Unanijua mimi?
Kwani nakupiga nani? Kwani nani?
Kudada deki mwanamke, nitakutafuna, nitakufinya finya, nitakukamua, nitakumunya munya kama pipi, nitakunyofoa nyofoa, nitakutafuna. Mbavu. Unataka talaka? Unataka talaka? Nitakufinyanga, nitakutafuna tafuna kama mbuzi.
Sasa mume wangu kuniachia. Sasa umekula chapati zote.
Nitakupa nakos. Nakula ili nipate nguvu. Ala, come on.
Sawa baby.
Namna hiyo. Wewe mbavu. Bahati yako. Huu ndio wanaume, huu ndio wanaume. Mimi kidume, mwanaume ni kukaza. Hivi nimeoa, nimeolewa. Yaani mwanamke wa kunimwagia maji mimi, mwanamke wa kunimwagia maji.
Oh my God!
Ukale tena.
Just imagine. Just fikiria. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi ananitokea haya mimi? Kwa nini? Kila siku mimi tu. Kwa nini mimi anifanyia yote haya? Kwa nini nimemkosea nini? Hebu ndugu yangu, nipe ushauri. Nipe ushauri, nifanye nini? Nifanye nini? Asante sana mbuzi. Haya sasa. Mbuzi ndo kiumbe pekee katika dunia ya leo ambaye anaweza kukusikiliza. Namshukuru sana mbuzi kwa ushauri wake.
Hey, Kitwana, oh, baki. Ngoja nipake majivu kama Baba Jeni. Leo wajuba nimekuja kuwakomboa. Oh, baki. Oh, oh, come on. Kitwana, Kitwana, the Pepsi, I'm back. Yes. Ah, ah, yes. Yes. Kitwana.
Oya, vipi wewe?
Oh, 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 oh,
Nimekuja kufanya mapinduzi kwenye chama cha mabaharia.
oh.
Mapinduzi gani kwenye chama chetu?
Niliyempea figo yangu ameniacha na kuja kumdai.
Safi Kitwana, kwa mwendo huu tutafika.
Nimefata figo yangu.
Wewe si kilio chako mwenyewe. Mimi nilikulazimisha.
Nataka figo yangu.
Ah, njoo. Njoo chukua. Njoo. Ulikuwa unataka figo yako wewe.
Hapana. Hapana. Ah, figo nini? Ah, figo ni chukua, chukua na nyingine, chukua. Chukua mama.
Hey! Mkombozi wa mabaharia amekutwa na nini tena ndani huko?
Mama nakupenda.
Eh, ulikuwa unataka figo yako.
Ah, hapana.
Yeah. Come on, come on.
Nilishakuonya. Achana na manzi wangu wewe.
Wewe tulia nikupigize wewe.
Nini?
Wewe nini wewe, siondoke?
Mkifa nani atakuwa shahidi? Endeleeni.
Mimi sitaki. Si ni kama maharage bure. Hivi kuna watu wanaotafuta ugomvi kwa kutishia tu, alafu unakutana na yule ambaye unayemtishia naye anatafuta kupigana naye. Sasa usiombe ukose mtu wa kukuamlia, umekwisha.
Oya, oya. Kwani sauti usikii mpaka nitoe maneno au?
Jibu unalo au mpaka uangalizie?
Sikia Aisha.
Sema.
Una kunguni mgongoni wewe.
Hata kama wewe ni mzuri, kama kuna mazingira unaishi au kuna baharia unaendaga kwake ambako mazingira ni mabovu, tukikuita geuka chap, ila sina maana hiyo.
Wewe
Mama, nalia kwa sababu nimeachwa.
Kwa nini?
Nimezidisha sukari kwenye chumvi.
Kwa hiyo sukari ikapata kichaa.
Ndio tulivyozoeshwa kwetu.
Basi rudi kwenu. Hivi jamani, kuna mtu bado analia na mapenzi huko? Si tushasema hakuna kuwa na mahusiano na mtu unayempenda sana. Alafu
Bwana, tatizo ni mbishi sana, mbishi sana. Haya, Ya mambo ni sijui utakuwa umenielewa.
Sikia, sio sawa.
Kwa nini sio sawa? Kwani lazima asome? Ni siasa.
Kusoma ni moja.
Sikuelewi.
Utaelewa tu, lakini kusoma ni moja. 1 mpaka 20.
Huna akili. Kwanza tunabishana masaa 9 afu hatuna hela. Si upumbavu? Huu ni ujinga huu, ujinga, ujinga huu.
Tunawezaje kuibiana vitu vidogo kama hivi? Eh? Sasa leo unapita njia hii hapa.
Wewe mbona tunampigiana makelele?
Namtafuta mwizi ni njalii.
Kuwinda na kupiga kelele haviendi pamoja.
Namtafuta paka. Amechukua kipande changu cha nyama nilikuwa nacho kimoja hicho hicho.
Paka panya.
Ah! Panya. Nini sasa? Si nimeibiwa? Watu wengine ni kama paka tu. Sasa unawezaje kuiba nyama? Ah! Kweli mambo yanabadilika. Ngoja kwanza nikumbuke. Kwenye movie wanafanyaga hivi. Alafu fiu.
Baby, sitakuacha hata ukiniacha.
Asante. Nakupenda sana mpenzi wangu. Mbona umebadilika hivi?
Mambo mengi yamenibadilisha ndio maana.
Mambo mengi kama yapi?
Wewe si uliniacha kisa sijaswaki?
Sasa Kitwa, unajua nimeshakupenda eh? Lakini nilikuwa naomba niende kwa ex wangu nikachukue vitu vyangu vyote, alafu baadaye nitarudi.
Ngumu mama. Hapo wewe utoki. Uende kwa kisa wako akung'ate mama. Atakumbushia yule, atakumbushia yule.
Basi twende wote.
Hapo sawa, mimi kidume, twende. Hapo sawa.
Karibu, karibu, karibu. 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 4 minutes later. Wajuba 3 9.
Yay! Kuchapiwa ni umama. Ah, Cheki mademu wanavyonitazama, yani wanashobo na mimi. Mademu wananishobokea. Ha? Alafu sintanie bwana, uhandsome bwana. Uhandsome la. Ngoja sasa nikawavimbie pale pale.
Mambo yake anafanya meusi.
You handsome bwana.
Mimi hata simuelewi.
Umeona sasa? Ona. Yaani ana mbwembwe. Maskini.
Kaa kilaza.
Yeah.
Ai. Lazi. Mwali lazi.
Mbona six pack? Anga. Hata upate hata lazi unaokoo naye yule. Asikuchanganye.
Nataka naangalia kwanza, nataka nione anafanya nini. Hai.
Jitu zima ovyo.
Jamani.
Jitu zima likijichetua alinoge.
Mbona muelewa?
Eh! Pete kwa
Yuda mzee wa madiri, niko hapa.
Jamani, jamani, Shela, jamani. Watu unaniua wewe, jamani, mtoto unaniua. Sana. Unanichanganya. Wow. Yeah. Jamani, Sheila, Sheila, Sheila. Jamani, Sheila, wewe Sheila, jamani. Sheila niliwaza. Yaani Sheila, mtoto na sauti nzuri kama tausi.
Jamani, kweli eh?
Ndiyo. Mbona nimefall in love.
Sikia,
Nasikia. Jamani.
naomba niseme, nipe muda nifikirie.
Mama, nakupa muda mama, sijali. Nakupa muda. Wow. Jamani. Jamani, mtoto Sheila huyu jamani. Jamani Wajuma, kweli Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Yeah. Oh. Wow. Pam, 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 baby. Ndake basi mama.
Bwana langu mkubwa wewe. Hivi unajua mimi niko nawe kwa sababu ya kukuonea huruma tu. Kumbe unanichiti.
Mimi
Naongea na nani hapa? Ona hii.
siwezi kukata baby, njoo nikupepee. Wadoria,
Hmm?
kwa nini umejibu SMS ya mwaka 2013 na leo ni mwaka 2021? Mke wangu amechukia sana.
Simu yangu ilipotea.
Ndio ujibu SMS ya mwaka 2013?
SMS ilipoingia nilifikiri mteja.
Kwa hiyo wewe unajiuza.
Kumbe wewe upo na mimi kwa ajili ya kunionea huruma, si ndio hivyo? Sasa ushakuelewa.
Sikujua jamani.
Ukujua nini?
Nisamehe, sikujua.
Sasa kuanzia leo mimi sikutaki tena, naomba usepe. Toka, kumbe unipendi, toka. Mbavu. Wajuba au mabaharia wenzangu, Ambao mlio mna mademu ambao mlikuwa mnawabembeleza sana. Sasa hivi mpo nao unakuwa hawapendi. Baharia mstari wa kwanza unasema hivi, mademu kama hao unapiga.
He. Nchokonoe. Mbona unatumia hela nyingi sana kwenye vipodozi?
Sikia wewe mwana Sayuni, mjini uzuri ni kazi.
He. Bebe wako ni Modo au Peter Musechu?
Kalale. Bye.
Mi nilitaka kuuliza tu, bebi wako ni Modo au Peter Musechu?
Uko na sponsor na ameahidi atakuoa, lakini unajiuliza utamtambulishaje nyumbani? Acha ujinga, bebe zigo. Unajua rafiki yangu kapelekeshi. Mimi mwenzio sielewi. Siku hizi naota ndoto mbaya wewe.
He.
Yaani naota mara nipo makaburini, mara nakimbizwa mama, mara nipo sijui lelini nimelala nje, mara kuna mdada anagombana naye.
He.
Unajua sielewi. Yaani naota ndoto mbaya mwenzio mpaka nikiamka asubuhi naona dunia yote inaniangalia mimi.
He. Ngewanya. Kwa hiyo Nchokonoe unaota ndoto mbaya?
Mbaya, yani nikikwambia mbaya ni mbaya kweli.
Ngewanya. Kwa hiyo kwani we na mume wako mpo sawa kweli?
Sasa mpenzi wangu hapa anaingia vipi?
Ama gwe nkubusha hai hata kuota labda hata kuhisisi labda anachepuka labda kwa wakati mwingine.
Sasa hata kama anachepuka inahusiana nini na ndoto mbaya za kwangu?
Ama gwe nauliza tu, unajua anaweza hata akaenda labda akachepuka na mchawi huko, mimi nitajuaje?
Inaweza ikawa kweli eh?
Mi sijui, nimesema tu.
Wajuba, wajuba, angalieni wanawake wengine mnachepuka nao ni wachawi. Unaweza ukashangaa anaua watoto na mke. Angalieni, angalieni.
Mjomba vipi? Mbona unapiga buti dhaifu kama hivi?
Sijala wiki nzima, sijala wiki nzima. Kwa nini una date na ex wangu?
Ex wako yupi? Eh? Urafiki wangu mimi na hao watu unakujaje hapo?
Sio sawa ndugu yangu. Wewe ndio ulinishauri niachane na ex wangu. Afu hata unakula ex wangu.
Ah, kaka. Eh? Makombo yako mimi nimekula. Ndio unanigombeza? Ah, kaka kuwa na huruma basi.
Mzee mimi bado nampenda, bado nampenda. Sema tu jeuri tu, Wana jeuri.
Tulia ndugu yangu, tulia.
Tulia kama nipiga huko tulia.
Usilie, usilie. Kaa chini, kaa chini.
Hili swala naomba kifungu cha mabaharia namba 4 mstari wa 6 kirudiwe na kuhakikiwa. Ni kweli rafiki anaruhusiwa kula manzi wa rafiki yake endapo rafiki amemwacha manzi wake, lakini mimi manzi wangu ni wa moto, wa moto kweli kweli, mtamu. Hapana, tutauana.
Halo kipenzi, mambo, nakupenda sana.
Mimi nakupenda, nimekukumbuka.